10.
Mko 10.
Ndio.
Haya, tatu. Kuna nane na nani? Kuna nane na nani?
Kuna kaka zangu wawili na dada zangu wawili, ipo na babu ndio, na bibi na mama yake bibi.
Baba. Mamake bibi.
Ndio.
Ukiwa nyumbani huwa unafanya nini?
Huwaga nafanya mazoezi. Huwaga nafanya mazoezi.
Unaoga na kufanya mazoezi? Kama mazoezi gani?
Natembea kwa magoti.
Nani anakusaidia kufanya mazoezi?
Bibi.
Unafanya mwenyewe? Unaweza kufanya mwenyewe?
Ndio.
Na shuleni nani anakusaidia mazoezi?
Shuleni huwaga sifanyi mazoezi.
Shuleni hufanyi mazoezi?
Ndio.
Muda mwingi unakuwa unasoma, si ndio?
Ndio.
Unapenda somo gani?
Napenda masomo yote.
Masomo yote?
Ndio.
Kama somo gani? Kama somo gani?
Hisabati, English, Kiswahili, uraia na maarifa.
Marafiki zako wanakusaidiaje darasani?
Kama kunitolea vitu.
Kutolea vitu.
Ndio. Nikiwa na shida ananisaidia. Kwa mfano nataka kutoka nje.
Ndoto zako?
Nataka daktari.
Unataka kuwa daktari?
Salma ni mwanafunzi wetu ambaye yuko darasa la tatu, ni mlemavu wa miguu. Tunamsaidia Salma katika masomo na Salma anafanya vizuri tu katika masomo, anaelewa, hana shida nyingine katika akili yake ila tu ni huo ulemavu. Kwa katika kumsaidia darasani, wanafunzi wanamsaidia pale ambapo alikuwa anashindwa na walimu pia wako naye karibu sana kumsaidia pale anapokuwa na shida. Vilevile katika swala la miundombinu tumeanza kutengeneza zile slope katika madarasa. Tumeanza kule darasa la kwanza tumeweka ambako kule alikuwa ameanzia na huku kwingine tunaendelea. Hata kwenye ujenzi wa sasa hivi tunavyoendelea, miundombinu inarekebishwa kwa ajili ya wanafunzi wenye matatizo kama hayo ya ulemavu. Vile vile kitu kingine hapa shuleni tuna wengine ambao wana shida kama hiyo, lakini wao ni shida za kawaida. Kwa mfano kuna mmoja ambaye ameoza ana mguu tu, anavuta mguu, lakini yeye hatumii wheelchair, yeye anaweza kujisaidia kwa kiasi kikubwa, anasaidiwa na wenzie pia. Kwa kifupi tunakuwa nao karibu na tunawasaidia kulingana na hali halisi ya mazingira. Hapa shuleni kwetu tuna idadi ya wanafunzi ambao ni 1476 kwa shule nzima. Kwa vile vile miundombinu sasa hivi tunashukuru serikali, miundombinu imeanza kurekebishwa. Tumepewa jengo kule la vyoo linaendelea kujengwa kwa ajili ya kuongeza kulingana na ukubwa au wingi wa wanafunzi. Kwa hiyo mambo mengi kwa sasa yanarekebishwa tu. Walimu wa kiume wawili na walimu wa kike 31. Watoto wanapokuwa na watukutu tunashughulika nao watoto kwa kuongea nao kwanza, sawa? Na vile vile kuna adhabu zile za kawaida ambazo za kumjenga mtoto, sawa? Kwa unaweza kumwambia mtoto basi wewe utafanya adhabu yako leo itakuwa ni kufanya usafi wiki nzima hapa darasani. Kwa hiyo ile itafanya haya, kumbe nikifanya hivi, lakini unakuwa umemsaidia kwamba lazima ajifunze nini? Usafi. Unaona? Vile vile utamwambia labda wewe itakuwa ufanye kazi yako labda mkachimbe pale shimo la takataka. Lakini utakuwa umemjengea yule mtoto amefanya kazi na vile vile atakuwa amefanya na amerekebisha nini? Mazingira. Kwa hiyo tuna adhabu zile za kawaida.
Binti huyu tuko naye hapa darasani, ni msichana ambaye kwanza anaelewa, akifundishwa anaelewa, ana uwezo wa kujibu maswali vizuri darasani, ni mchangamfu, Mcheshi, ni msichana anayejiamini sana. Shida yake kubwa ni uwezo wa kuandika. Hana uwezo ile spidi, mikono yake haiwezi kuandika vizuri, lakini ni kwa swala la kuelewa, anaelewa vizuri, anaweza kujibu maswali kwa mdomo, lakini hana uwezo wa kujibu kuandika maswali vizuri, yani hawezi kujibu kama maswali 25, 10, labda maswali 6 hivyo anaweza kufanya, 7 anaweza kufanya vizuri, na tunampenda, tunafahamu uwezo wake. Kwa hiyo kwa maswali ambayo unaweza kumuuliza kwa akajibu kwa mdomo, basi tunaweza kupata kumpa alama kutokana na maswali ya mdomo, anaweza kujibu vizuri tu. Lakini kwa mwalimu wa hisabati basi anamsaidia kwamba aweze kufanya maswali ambayo ataweza kuyafanya. Kama ni maswali 10 nje ya maswali 25, basi leo anaweza akampa maswali 5, kesho akampa maswali 10 kutokana na urefu wa swali mpaka akayakamilisha maswali yake yale 25 ambayo anapaswa kuyafanya, kisha akampa alama zake.
Kwa hiyo anampa muda.
Anampa muda kwa sababu hawezi kufanya kwa spidi ile ambayo inapaswa kufanyika.
Sawa. Unadhani kwenye spidi tatizo ni nini kwenye spidi?
Kwenye spidi ni kwa sababu ya tatizo alilonalo La viungo anatamani, yani ni mwanafunzi ambaye anatamani kufanya vizuri sana, lakini sasa kila anapojitahidi na ila nikiangalia kwamba Januari na sasa Novemba, ninaona uwezo wake unaongezeka kadri siku zinavyoongezeka.
La viungo.